Audio Jungle.
Press Club yenyewe imeanzishwa na historia kubwa kidogo, lakini vuguvugu lake lilianzia tangu katika miaka ya 90, ambapo waandishi wa habari wa wakati ule walikuwa wakijaribu kutafuta forum za kukutana wenyewe ili kutengeneza, kujadili mambo yanayowahusu na vikwazo ambavyo walikuwa wakikutana navyo kwa wakati ule. Na baadaye baada ili kurasimisha, kufanya vile vikao viwe rasmi, mwaka wakaanzisha huu umoja ambao wakati huo ulikuwa unatambulika kama Jazz Zanzibar Journalists Association of Zanzibar Journal. Lakini baadaye ikayumba kidogo, mwaka 2013 ndio ikawa formulated. 2002 ikaanzishwa Zanzibar Press Club kama ni news agency, lakini baadaye 2013 Zanzibar Press Club ikasajiliwa kama ni NGO kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na vikosi vya SMZ kwa Registrar General wa hizi asasi zisizo za kiserikali. Kwa toka wakati huo mpaka hivi sasa tunaendelea kama ni taasisi isiyo ya kiserikali ya 2013, lakini existence yake ilianza tangu mwaka 2000, ikasajiliwa mwaka 2002 kama ni news agency kupitia sheria nyingine. Sasa 2013 ndio ikaja sasa kusajiliwa kwa hii sheria namba 6 1995. Tutakapo hand over hiyo utaiwe. Muundo wake Zanzibar Press Club ina vyombo vinne ambao tuna General Assembly au mkutano mkuu, tuna Board of Trustee, lakini pia ina Executive Committee ambayo inaongozwa na Bwana Abdalla hapo. Halafu tuna Substantial Committee, substantial zile kamati ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinaundwa kushughulikia jambo mahususi kwa wakati maalum. Kwa hivyo ndio vyombo vinne ambavyo tunavitumia kama kuongozea hii taasisi. Na malengo makubwa ya Zanzibar Press Club is to kuhakikisha kwamba tunakuwa na qualified journalists ambao wanaweza kutengeneza, kutoa mchango mkubwa na mpana zaidi katika maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Lakini pia kuwa na watu ambao waandishi wa habari ambao wanaheshimu masuala ya right to information, lakini pia kuweza kushirikisha wadau wote wa sekta binafsi na serikali katika kutengeneza mazingira mazuri ya umoja wa kitaifa. Na katika eneo hili katika vipindi tofauti, haya maelezo hayamo humu. Katika vipindi tofauti tumeweza kuwa na miradi ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza peace and ile wanasema uvumilivu wa kisiasa. Kwa mfano mwaka 2021 tulitengeneza mradi baada ya uchaguzi, wakati na baada ya uchaguzi tulitekeleza mradi ambao ulisapotiwa na Internews, Internews ya bara, na hivi sasa hivi tunavyozungumza tuna mradi mdogo wa ambao ulikuwa umalizike jana tarehe 28, lakini tumepata taarifa kwamba tunaweza tuka extend mpaka tarehe 15 mwezi huu, unaoitwa Jenga Amani Yetu, ambao unasapotiwa na Search for Common Ground. Lakini lengo ni kujaribu, ule mradi wa mwanzo ulikuwa ni kuunganisha watu na kufanya amani kabla, wakati, kabla na wakati, kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Na huu wa hivi sasa tunatekeleza utatuzi juu ya kutumia vyombo vya habari kuelimisha jamii juu ya kutatua na kudhibiti migogoro ya namna yote. Naam. Hiyo ni katika kutekeleza lile lengo pana au lengo la jumla.